Kwamba jamani, tu tunafanya matani yetu mambo yetu, lakini kija masuala ya biashara, kusaidiana, kuwezesha watu, tushirikiane. Ushaelewa? Tu tunafanya vitu vyetu huko, tuna entertain, tunafanya nini, au kuna vitu tunapasuana, lakini inapofika kwenye kuwawezesha Watanzania tushirikiane. Ndio wenzetu wa nchi tofauti tofauti wanafanya, na ndio maana wanakuwa na maendeleo. Sisi tumekuwa tumeshirikiana na Mwijaku tangia tunaanza Wasafi Bet hapa katikati tumeanza kuwa pamoja, na kama mwenye kauli yake namsikia anakuambia kumtoa Wasafi Bet kufanya kazi kweli kweli.
Kabisa.
Karibu Mwijaku.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru meza kuu. Imetukuka, imeshiba, tunakwenda kuwafungulia vijana fursa. Ila nikwambie tu mkurugenzi wa Wasafi Bet, Bwana Diamond, mimi napenda kukuita Mwambino. Zuchu, simama kidogo watu wakuone. Nakuomba kwa heshima yangu shemeji, simama. Zuchu, nikwambie mimi kwetu Kazura Mimba wasichana walikuwa waamini masuala ya mpira. Hawaamini kabisa, lakini wanaamini kwenye muziki. Namuona Zuchu anakwenda analendemka. Baada ya siku ya kwanza Zuchu kuanza kujihusisha na mpira, nimekuwa unanitesa mimi Kazura Mimba. Sasa naanza kutuma zile 2000, 5000, 2000, 5000, 2000, 5000. Kaa, nikuruhusu kaa. Kwa hiyo nikwambie tu Zuchu, umerudisha vizazi vya watoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya mpira, kwa sababu makofi kwako. Tunapozungumzia kizazi cha kidigitali cha watoto wa kike, maisha ya kina Zuchu, sio wengine washapita washazeeka. Maisha ya jamani, teknolojia inasema ukweli. Mtoto wa kike leo, mtoto wangu Marichui akimwona Zuchu kashika mpira, kesho atadai mpira. Uongo kweli? Kizazi kimebadilika. Mimi nikupongeze Zuchu, umefanya watoto wa kike sasa hivi wanapenda mpira. Diamond, shemeji yako Alice the Cute, mke wangu mpendwa, nikaa nakaa naye naangalia mpira, sitoki siku hizi. Anakwambia tuangalie umeweka wapi. Nimwambia Wasafi Bet kuna odds tamu. Na wiki iliyopita nilikupuna. Nilikupuna ela kachukua mke wangu. Hilo ndio tatizo langu. Lakini nikupongeze tu unachokifanya, tunakwenda na bingwa la mtaa. Unajua tunaweza tukasema tunajitangaza Wasafi Bet, lakini tunakwenda kufungua fursa za mtu mmoja mmoja. Mmemsikia hapa bosi wangu Shaffih Dauda akizungumza namna Ndondo Cup ilivyowatoa watu, lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji. Tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa Edo Kumwembe. Wakati bosi wangu Shafi anasema kuhusu Edo Kumwembe kuwa alikutana huko, mimi Edo Kumwembe nilianza kumfuatilia nipo Kazura Mimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu, namfuatilia harakati zake, anakwenda kwa mpaka anakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu usiku mpaka usiku mzito, tulizungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, tunapokuja mikoa mitatu tunaambatana na watu ambao wanaujua mpira. Lakini mbali ya watu wanaochambua mpira, wadau wa mpira tupo. Unanikuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Kawaida yake ndio sasa hivi anajipata naye apate kule. Naomba aandike, maana yake CV yake inapwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka, lakini nini tunakwenda kutengeneza mazingira. Jamani, kupitia Wasafi Bet, mimi na ujanja wangu wote, kuna muda kodi na yumba, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga. Na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mwambino kwenye odds umetuheshimisha. Nisikufiche, umetuheshimisha. Na niwaambie, hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond, tukija tukifika Dar es Salaam, ameniambia pesa zitaongezeka, sijui nini zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka. Lakini mbali ya kuongezeka, tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekwambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge.
Sasa ile sisi tutaivaa kwa sababu najua kutakuwa na mapua, kutakuwa na huyu mwingine ajulikane anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini hao wote nitawaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag inoenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tutaadi kitu juu yako. Mbali ya Wasafi Bet itakutoa, lakini sisi tutakutazama tunakuvalue vipi. Jamani, mnataka nini Watanzania? Nauliza, mnataka nini? Mwambino anatuheshimisha kupitia Wasafi Bet, anatuheshimisha. Nani asijua? Mwisho kabisa niseme asante. Kuna watu walikuwa wananiombea ubalozi uishe, mmeula wachuga. Mheshimiwa, umemsikia kabisa akazungumza, nitaendelea kuwa balozi mpaka kiama kifike. Na mimi nakuhakikishia nitaendelea kupiga kelele na kuinyenyekea Wasafi Bet ili kuendeleza burudani, lakini kuwaongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kwenye usafi tujishike. Nimekuwa namkonyeza pale bosi wangu Mwambino, nimekwambia hapo kuwa tutakapokuja Dar es Salaam basi pia sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi Bet tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo mechi zitakuwa zinachezwa, kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka, tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu. Jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makalla, tuko na wewe. Sisi kama Wasafi Bet hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ngoja anikabidhi picha muhimu. Ile ya mwaka jana ilienda mbali sana.
Yes, hili ni bingwa la mtaa na Wasafi Bet. Inaonekana vizuri hapo mbele, si ndio? Uzi umekaa mahala pake. Yes, bado tupo mabalozi mbalimbali. Nadhani ni vema kila mmoja walau akatumia dakika moja mbili kutoa ujumbe wake maalum kuhusiana na bingwa la mtaa, alafu tutaendelea na ratiba ya burudani. Bingwa la mtaa Mbeya.
Zuchu, I love you.
Kabla sijaenda mbali, niendelee kuwashukuru. Naomba tuko na mabalozi wengi. Sasa hivi nimuite kakaangu Ricardo Momo na mzee wa Kidele, babu wa Dar es Salaam, Mali Mzingizi. Jana alikuwa anatupa darasa, kama umesikiza kipindi cha Lavidavi cha ndivyo alikuwa anatupa darasa la mahaba.